Ukiniambia na kichwa umenyoa na simuta kwa nyumba. Wewe uko na pesa ya kwenda kwa kinyozi ya Amerika?
Daddy kanyaga. You have to.
Malisafi.
Yeah.
Niko na Toyota RAV4 hybrid.
Big Daddy.
Unaendesha gari niko na mileage 200 mileage.
Can you even afford kinyozi ya Amerika unanyoa kwa nyumba?
Gari yako iko na 200,000 miles on it.
No, you are full of shit.
Unakuja kuaga na mtu anaishi US. Nalipa rent yangu.
Kichwa kubwa kama jeneza, kuja kuniambia nini?
Wewe unaombaomba TikTok na hizo masalon zako za matakataka. Malisafi, my two paychecks za Uber driving itafungua biashara zako tano.
Eh?
Let me put you on check today. Juu nataka kuambia ukweli. You cannot compare shillings into dollars, Bosskhan. Ambia wajinga leo waelewe. Na issue ilikuwa leo ni kuambia ukweli. You guys are taking from us and not giving nothing back in return.
Aya. Na Big Daddy, wacha nikuambie, mimi wacha nikuambie.
Kazi yenu ni kupanga official match every other day.
Na mimi siogopi kusema.
Mnakesha TikTok mkituomba pesa. The next thing mko na official match.
Big Daddy, wacha nikuambie Big Daddy.
Mko na official match. Malisafi ushai hata finya Simba.
Wacha nikwambie Big Daddy.
Unajua Simba iko wapi kwa TikTok? Malisafi ushaitumia hata one of the MVP Simba.
Let me tell you, let me tell you Big Daddy, ngoja.
Kurudisha mkono tu. Ushai hata finya Interstellar kurudishia MVP wako mkono.
Ngoja Big Daddy. Ngoja nikwambie, si ngoje nikwambie.
Ushawahi rudisha mkono Malisafi one single time? Ushai hata rudisha mkono?
Big Daddy, mimi I'm entertainer, napeana chai na watu wananigive. Mimi I'm not a gamer.
Wewe ni mwizi na wewe ni tapeli na umetapeli wa Kenya.
Umeona? I pay once in a month, once a year or twice in a year.
Guys, gifters, gifters fungueni macho. It's high time ujue mahali unaweka pesa yako.
Wewe ni gifter Big Daddy.
Mimi Bosskhan nilipea Lion, mimi sitaipea Bosskhan Lion.
Wewe Big Daddy, wewe uliisha.
Malisafi unajua I've stand with you. Ati niliisha.
With who? Mimi.
Malisafi, let me tell you the truth yenye hujui.
Wewe ulinyonga wasichana, ulikuwa na gift.
Saa hizi
Wasichana walikukata ofa za kwa hivyo kuwanyongeza.
ndio niko na mboka yenye mimi mwenyewe niko nayo. Wacha ile mboka mlikuwa na tunapost ya lot.
Ndio maana ulikuwa unaomba mpaka nisi yako kuma.
Gifters fungueni macho.
Ulilaniwa. Twende nalo. Uliomba uliomba nisi yako kuma.
Jana nilikuwa na moderator wako. Jana nilikuwa na Jill Scott na nikamwambia Jill Scott, Jill Scott, jishike masikio.
Umelaniwa.
Malisafi ni mwizi, amefungua salon tano na pesa za TikTok.
Mnaomba mpaka nisi yake kuma.
Amenunua gari na pesa za TikTok.
Si ulikuwa unataka kuona Big Daddy?
Yeye mwenyewe hata hajawahi saidia mtu mwingine hapa TikTok.
Si ulikuwa unataka kuona suruali ya nisi yako?
Hey!
So wewe ni binadamu au ulilaniwa?
To stick on the topic. Wewe hata kuna msichana mmoja ashakuja hapa claim umempatia mimba.
Unaambia nisi yako ati akuonyeshe.
Ulipeana mimba mwisho lini? When was the last time Malisafi ulikuwa hata accused hata kupatia msichana mimba?
Nisi yako unataka kuomba kuma yake wewe Big Daddy wewe.
Nikuulize, mwisho ni lini ulipeana mimba?
Uko serious?
Umbuwei Gasia wewe takataka ya municipal. No wonder you've never been accused for impregnating somebody.
Ati?
Uje accused hata umenyonga na mtu. Mwanzo story ilikuja hapa TikTok, ukifanya kazi kule Runda, ulikuwa unafirwa. Ni mimi nilisema. Victor Were.
Eh, nilikuwa nafirwa na baba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you so much. You went with the win. Thank you so much. Oh my God. Thank you so much. Hey, Jesus. Hey, my God.
Oh, Jennifer, Jennifer, nilikuwa naambia watu
Yes.
Sikia.
ile gallery yako zile vitu
Lakini hawa watu ambao hawatumagi kitu, mbona unakuwa wa kwanza kupanda huko juu? Unajua kitu inanishtuaga sana. Anyway, hayanihusu.
Thank you, Sonko. Guy, mpaka Putin amenipea lion. Oh my God. Putin. Tem. Congratulations. Yo.
Eh? Hawa ambao wanakuwa hawajatuma hata kitu, mbona wanakuwa wa kwanza kupanda huko juu? Unajua kitu najiulizaga sana. Eh?
Opulent. May God bless you so much, Opulent. Opulent, thank you so much.
Au naongea vibaya, si ndio ukweli?
Oscar, thank you for coming. Pretty woman, may God bless you so much. Guy, chicha hata
Sio kwa ubaya, ndo reality.
Bro, zangu hazijafanya, nitakutumia hata screenshot. Zimesema Z Z Z, walai for sure.
Guy, na ndio maana sasa ningekuwa 2 million ungerusha hizo maglavu. Look at you.
Zimekataa, zimekataa.
No, thank you so much. Congratulations.
Mhm.
Thank you.
Marafiki wa TikTok,
Bosskhan, thank you so much.
Hata hapa tunakosana vibaya sana.
Rachel Tioma, thank you. Team Bosskhan, thank you so much.
Congratulations.
Sema tena.
Thank you.
Congratulations.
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 Najua hiyo loan yako nitarudisha.
Jennifer. Sema congratulations.
Congratulations Jennifer. Wow.
Hivyo.
Congratulations.
Ah ah.
Congrats.
Congratulations.
Thank you so much, Chebo. Chebo, Chebo, may God bless you so much.
Rudia na useme na nguvu. Sema na nguvu.
God bless you, sister.
Congratulations. Mbona una sauti kwa phone?
Mtume Muhammad.
Iko. Sema na nguvu.
Guys, tapuru tapuru.
Sema na nguvu.
Sisi watu wengine tuwaseme.
Ah, ah, wewe sema na nguvu.
Congratulations.
Wow, amefika.
Thank you so much, Cruz Lopez.
Amekaribia 1 million, wamfikishe.
Thank you so much.
She did, amefanya poa. Lakini sema
Jennifer,
kelele.
Jennifer.
Mungu, thank you.
Jennifer, congratulations.
Thank you so much.
Hey, what?
Thank you so much.
That's my buddy.
And for those who supported me, I
I invited him.
Pretty
Thank
don't take it for
Woman
you, what?
granted. May God bless you so much.
aliniambia lazima nikuje na lazima ningekuja. Pretty Woman, I'm here.
Jennifer, unasikia? Nilimwambia ukuje, lazima ukuje na alikugift vizuri. Thank you.
Nimeona ya, nimeona.
On trending. Yeah, thank you
Jackie
Ngoja niangalie.
so much, bro. Thank you.
Welcome, welcome.
Jackie Harriet.
Thank you, bro. Thank you.
Jackie Harriet, Mungu wangu, sikuwa najua kama unaweza ni surprise hivi.
That's what you call love, eh?
Jackie Harriet.
Jennifer, Jennifer.
Yeah. Yeah.
Okay. Ngoja nichukue ushahidi mapema. Unajua mambo kama haya unachukua evidence mapema. Unajua tu. No. Thank you. Ah, thank you. Hata live yenyewe haijaanza. Jamani. Mwenye uwanja wake kaingia. Thank you so much. Ngoja, nataka kuscreen record hawa watu hawa. Samani kidogo my people, nakuja. Nataka kuchukua evidence number one. Unajua kuna watu. Okay. At least Jennifer, congratulations. She did well by the way. Nataka kuangalia mama. Sitaki maneno mimi. Sasa Opulent ananipandisha.
Na mimi nashtuka. But at least hiyo kidogo nilikuwa nayo mimi nikajua.
Opulent unanipandisha, kuna huu ni fyetu hata hajatuma kitu unanipandisha nipige naye kelele.
Nikamwambia wacha nishuke kutoka kwa guest
Huyu anapiga make, huyu Alex simuelewagi.
nikakupea ile kidogo yenye nilikuwa na kitu.
Yeah. Thank you.
Bye bye. Sawa, ilikuwa abrupt, sikujua.
Thank you so much.
But congratulations to you.
Opulent itapanda mafyetu yakishuka.
Yeah, thank you so much.
Ngoja kwanza nichunguze.
Chogo, Chogo, I don't take it for granted, Chogo.
Naangalia kwanza.
Chogo, how are you doing?
Huyu ametuma 1K na huyu 1K
Chogo,
kwenye speed.
I love you too, Opulent. I love you too.
Congratulations, congratulations.
Ah, na ndio amepanda.
Congratulations. That was a good, good match.
Nisha rekodi haya.
Guy, Chogo, thank you so much, Chogo.
Na nitawasengenya muda si mrefu. Nataka kuwasengenya muda msimu. Ah, kumbe tuko TikTok. I'm very sorry. Guys, tapuru and share the live. Tapuru and share the live haraka sana before nisengenye lazima tusenge, lazima hiyo nayo hatuwezi kuachia hivi hivi. Kuna kitu nataka ni call out hapa. Kuna kitu nataka call out. Hata kwangu wasije. Nataka kuongea nitoke. Mimi ni yule mzee nakwambia reality nikiendaga. Jennifer amefanya poa but kuna kitu nataka ni call out. Hii kitu nimekuwa nikiiona kwa watu wengi sana. Wameniambia nipande, ngoja nisikie.
Hi, my boss.
Oh, bado hawajamaliza.
Discover. Hi, my boss.
Congratulations.
Thank you so much.
Yeah. Okay. Bye.
Guy, asante sana Discover you. Remembering jana tulikuwa na birthday na still you showed up today. Mtu anipandishie Bosskhan for a minute and then nimthank and then I know anaenda kufunga live yake.
Tapuru tufike 100K guys. Tapuru. Use this time to tap tap the screen.
Chebu nichukulie Bosskhan for a minute. I just want to thank you because ameniletea pia watu wake.
Jennifer, Congrats sana, congrats, congrats, congrats so much.
Use opportunity.
We believed in you and see what God has done. Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie neema na baraka.
Nikitoka huku na kuja huku.
This was amazing. Mungu akubariki sana. Congrats once again.
Yeah.
Kai, Bazu, Bazu, thank you Bazu. Kai.
Oh, okay.
Bazu, sijui leo nitakwambia aje.
Nimepandishwa.
Na Jennifer, karibu karibu. I told you upinzani ni wetu.
Nimepandishwa huko.
So congratulations very much. Na tunakupenda sana. Wewe ni wetu.
Bazu, thank you.
Wale marafiki zangu, lakini unajua sasa ikikuja ni huo upande wetu lazima sasa nisimame na huku kwetu, si ndio?
Thank you so much.
So congratulations and thank you very much.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much, Bazu. Guy, you have made it. Thank you. God bless you so much. Thank you so much. Malisafi. Malisafi bado comments zako bado zinapiga.
Guys, use opportunity to tap tap the screen before we start.
Kwani ni mingi aje?
Tapuru. Niko kwa guest huko.
Mnajua tuko na machi ya Emashi na ya Bosskhan pia kami Bosskhan and the same energy mmenikuja mmenipea pia, we have to show Bosskhan and still Emashil. That's why I just wanted to bring Bosskhan. Thanks so much, Bosskhan. May God bless you so much for you the time yenye umespend kuja hapa kwangu na watu wako Mwajei, watu kama akina Nyakwar, watu wenye Bosskhan, kumbe uko juu. Mimi maybe nimechukua shot juu. Mimi surprise.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Alhamdulillah, mahamdulillah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Thank you so much.
Asante sana. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja. Anyway, congratulations Jennifer.
Thank you so much, Bosskhan. Na hiyo roho yako nzuri hivyo.
Congratulations Ali. Ah.
Thank you. You have a gold heart.
It is okay, Jennifer.
Thank you.
Uko poa lakini congratulations.
Guy, hata siku expect kama unaweza funga live yako kuja unisupport.
Ah, bwana, mi mtu wa watu bwana. Anyway, nimefurahi kuwepo hapa, nimefurahi kuona nilichokiona and keep winning always, Jenny. You are an amazing person. Thank you. Nimemute.
Thank you. May God bless you so much.
Msengenyo unakuja.
Be blessed and we are coming for you, Bosskhan. We are coming for you.
Msengenyo unakuja.
Thank you so. Kwanza nimeona mpaka uje natuma lion. Ah, hiyo lion lazima uitume kwa Bosskhan pia. Hiyo lion ni OG. Utaituma kwa Bosskhan tena. Trust me, kuanzia kusimu kutoka saa hii. Unapeleka lion. Chebo, you have to say something, Chebo. Nipandishie watu. Jamani, nipandishie watu.
Udanye inaanza, udanye ina donjo leo muda si mrefu.
Hey. Nipandishie watu.
Udanje ina donjo, udanye ina donjo. Udanye inaenda kudonjo, udanye inaenda kuanza, itadonjo.
Malisafi. Mwaji yako wapi Mwaji?
Naenda kudonjo sasa muda, yani yoyo naenda kuwasengenya balaa.
Where is Mwaji? Damn, gosh.
Naenda kudonjo kufinish kumalo.
Thank you guys.
Na leo nawapa ukweli, si waachi. Ama streamer, Kenyan TikTok streamer, umetuchosha sometimes.
Is Mwaji here?
Kwani mnanisikia? Mtajua wenyewe.
Mimi nikijua sija support hata Mwaji.
Who cares? Nakuja kurant.
Damn. Hey, Mwaji, thank you.
Nakuja kudonjo.
Last one. Hi lawyer. How is everything? Hey. Sasa. How are you? Yeah, it was.
Okay, nishuke sasa. Nishamalizana na Jenny. Sasa ni hapa niongee na watu wangu. Nakuja tudonjo. Hapa ni kufinish kumalo. Na leo naenda kuwapa ukweli. Ah, mna follow each other. Na mbona mhaja? Before tujaanza. Na mnatapuru. Tap tap the screen before tuanze. Tafadhali sana. Naomba uweze kuclick hapo. Click on my bio, live event na uregister. Click on my bio, live event, register. Tafadhali sana. Na kama utaweza, we ni timu majirani uko hapa. Kama unaweza kunivalia badge yangu, it is okay. I really appreciate. Na wale ambao mmevaa, thank you so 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 much. Badge unavaa vipi yani? Unaingia kwa akaunti zangu zote mbili, hii ambayo nipo na backup. Una screenshot the post ya kwanza ya game. Ukisha screenshot una crop, unaweka kwa profile picture. But umuhimu zaidi naomba mregister hapo juu yani.
Unaingia hapo kwa jina langu na click, utaona neno imeandikwa live event register. Ni bure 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 kabisa. Hey, sasa naenda kudonjo. Hey, haya mambo ni mazito. Hey. Lakini sasa si watanichukia. Magema watanichukia muda si mrefu. But who cares? Msema kweli mpenzi wa Mungu, niongee nitoke. Hii inabidi niongee nitoke. For real, for real. Na iwe funzo kwao, labda hawajawahi pata mtu ambaye anawa call out. Sisi wote ni mastreamer, but hawajawahi pata mtu ambaye anawa call out. Nafikiri nitakuwa wa kwanza. I have to say this. Hatuwezi kufichana ukweli. Hatuwezi, lazima tuambizane reality. Thank you, very important. Mpasuka. Mwiti, uko poa? How are you doing, brother? Natafuta nini? Eh? Funguka client. Sinataka kufunguka muda si mrefu. Tulia kwanza. Naeka vitu sawa. Namwangalia huyu ni nini, anafanya nini. Okay, good. Bas. Ni masaa ya udanye. Eti ameni block. Sasa unanifuata kwa WhatsApp. Hii namba yangu ni ya M-Pesa, wacha kunitafuta WhatsApp. Wewe nitakublock. Wewe. Wewe nitakublock. Kuna huyu malaya ananiuliza eti fulani uko wapi? Simtaji jina. Let me block you motherfucker. Mimi ndo baba yake. Mnanitafuta, kuna mtu mnataka nimtaje jina lakini sipo huko. Let me block you for that. Block uko wapi? Block Shakahola. Go and ask your auntie, not your mother. Your mother is innocent. Ask your auntie. Unanifuata mpaka kwa hii namba unaanza kuniuliza. Unaniuliza Zuhu. Sambusa Ilala itetema wahedi wewe. Toka Ibilisi. Mwingine anifuata kwa WhatsApp. Ameni block. Sasa amekublock mimi na alikublock inanihusu kitu gani? Blockiwa uende ukiendaga. Uzuri kinipigia. Nakata afu natafuta namba yako na kublock. Uko wapi? Kuja hapa. Guys, tapuru tapuru before tuanze. Screen namba imenipigia sasa hivi hapa. Nafikiri ndio hii hapa. Block. Thank you. Hiyo namba yangu ni ya M-Pesa, si namba ya kunipigia au kunitafuta. Hatuna agreement yoyote. Habari zenu, habari zenu, habari zenu habari zenu majirani, habari za kushinda, habari za tangu jana. Mnaendeleaje? Mambo ni vipi? Mambo ni vipi? Mnipe haifa, mnieleze kunaendaje. Stories zinasemaje? Anyway, msikae tu bure, follow follow for follow. You have to follow each other by the way, yes. Lakini muda ukifika nikiwakataza mtaacha. Muda ukifika nikwambia inatosha, inatosha. Sometimes hii white white ni kama mnanizika nikiwa hai. Sipendi kuona ni team white yes, lakini sipendi kuona white white sana. Ni kama mnanifanya marehemu bila kupenda. Z. Thank you Z. At least katika watu ambao wameingia sasa hivi, wewe ndio umenitoa zero peke yako. Wengine wote wako tu kwa mambo yao. Munitoe zero tuanze sasa. Nataka kuanza na mastreamer. Najua hii mtaenda kuanalyze, mtajua wenyewe, lakini ukweli nitawapa. Ukweli nayo nitakuwapa mastreamer. Kama wewe ni streamer uko hii TikTok, nataka nikupe ujumbe mapema. Either take it or leave it. Kizungu hicho. Hawa watu hakunaga mtu wa kuambia. Mna kazi tu ya kukaa vikao vya namna game zitaenda. Sasa naomba hizo nani ziache sasa. Tuna focus, nataka kuingia kwenye udanye. Naomba hizo white hat kama hutaki kumutiwa au kublokiwa ziishie hapo sasa. Nataka tuongee ukweli. Please stop. Nataka tuzungumzie ukweli sasa. Naomba hizo white hat acha, nitakumute. Thank you. Zinatosha au nisikii? Haya.
Nikija hapo nikupeleka Shakahola, oh Bosskhan umefanya hivi. Hii mambo lazima tuelewane. Nikikwambia tufanye hivi unafanya, na mimi nikitaka ufanye hivi tunaelewana. Ukiendelea ukipelekwa Shakahola usikasirike. Hiyo tu. Inatosha guys. Tutaendelea baadaye na sasa hivi nataka ni conversation, nataka kuzungumza na nyinyi. Stopisheni hizo vitu kwanza please. Aru nyie, nataka kuanza na nyinyi sasa. Nyie content creator, kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yenu. Nazungumza na nyinyi ambao ni magema na ni watu ambao mnafungua live, ambao ni content creator. Mnajua kukaa vikao vya kujua namna mtapata gift, lakini vikao vya kusupport each other hamjui, na nyinyi ndio mnaeka magame kila kukicha hapa. Hakuna mtu anawaambiaga ukweli, lazima tuwaambie. Mumezidi. Narudia tena, mumezidi sana. Mnajua kukaa vikao vizuri tu vya kujua namna mtacheza game na maluzi zenu ya mambo yenu ya game, na at the same time munakuja mnaeka magame au mnaeka ma event na nyi wenyewe hamsupport watu. Najua mtachukia, hakuna mtu anawaambia ukweli. Huwa hamsupport watu, ni magreedy. Tumechoka, tumechoka hizi mambo. Hakuna mtu atawaambia ukweli. Siwaogopi, lazima niwaambie ukweli. Munajipenda. Kazi ni kuangalia mifuko ya watu, lakini nyinyi wenyewe ikifikia muda kwenda kusapoti watu huwa mnatoroka. Kuinvite watu mnajua, lakini kusapoti watu ni bure. Hii tabia ikome, hii tabia ikome. Kama unafungua live, we ni content creator, ni gamer, the way unavyochukua gift ya wenyewe, mtu akikutumia na mtu akikuhitaji kwenye event yake, jitokeze kuja mzima mzima. Mumezidi tabia mbaya sana. Mafalun, hicho ni Kiarabu, mtajua mbele kwa mbele huko. Mumezidi, hakuna mtu anawaambiaga ukweli hapa. Event yenu ikitokea, mnaita watu na mnataka watu wawasapoti, lakini how come unataka ni kusupport na wewe mwenyewe unisupport hapo? Tupige tu mfano, Jennifer amefanya poa, congratulations to her. But angalia magema wote ambao walikuwepo hapo, wamemtumia nini? Na sio uwezo wenu, na mnacheza game kila kukicha, mnacheza game every single day, coins mnapata. Mumezidi malaya wajane, wanaume mabaga managers. Kazi ni kuja tu cheza cheza kuanzia Monday to Sunday, muko TikTok mnaomba gift, which is ni kawaida, ni vizuri sana, but why mnaeka ma event? Mkiweka event hamuendei wenzenu na mnataka watu wawajie. Mnaweza ukawataja kwa majina watu ambao husapoti watu hapa, unaweza ukawataja kwa majina. Tumechoka tabia zenu, hakuna mtu wa kuambia ukweli. Ukweli nitawapa, na baadaye mnaanza kulia, oh, fulani hakuja kwa birthday yangu, fulani hakuja kwa game yangu. Wewe ulienda kwa nani? Wewe ulienda kwa nani na ulitoa nini? Mwache kujifanya waungu watu hapa bwana. Mmekuwa magreedy, mna kazi ya kuchukua. Mnaweza mkawataja kwa majina ambao hawaendi kwenye sherehe za watu, hawaendi kwenye eventi za watu, lakini kazi yao ni kuchukua, kuchukua, na maeventi wanatuwekea kila kukicha hapa. Tabia zenu tumechoka, na wote mnapata gift every single day, mnacheza game na kwa maeventi mnataka watu hawakujie. Tumechoka tabia zenu. Sometimes hata hawa magift hawa wao wana maevent yao, ndio maana wanawatoroka, alafu mwisho wa siku wakisha watoroka mnalalamika, mumekuwa magreedy. Kwani mnajenga magorofa? Na wauliza, mnajenga magorofa? Mumekuwa greedy. Even hao ambao wanatugift, Sometimes wakiweka nani event zao wanatuhitaji tuwepo pale tuonyeshe mkono, lakini umeshakula kama leoni 20 za mtu au leoni 5, hata ikiwa moja, eti unampelekea one money gun kweli, na unategemea kesho kutwa aje kusapoti tena. Msiletee umalaya hapa, tumechoka. Wanaume kwa wanawake, malaya si mwanamke peke yake, hata mwanaume anaweza kuwa ni malaya. Tumechoka. Kama we ni gamer huko hapa unanisikiliza, kuanzia leo mtajifunza kutoa. Mwache kuweka ma event na kuchukua gift za wenyewe, na mnataka pia watu wawasapoti na nyinyi wenyewe hamsapoti watu. Tumechoka tabia zenu. Hakuna mtu wa kuambia ukweli hapa, lakini kukaa kikao cha kupanga namna masharti ya game itakavyokuwa, hakuna kutukanana, hakuna kufanya nini, mnakaa vizuri, mnapangilia pesa za wenyewe. Ukweli nitawapa, mkafungue live, nitawakanyaga kama sina akili. Najua mpendagi ukweli. Kupangilia pesa ya wenyewe mnajua namna mta, yani namna mtavaa, namna mtapendeza, namna hakuna namna kutakavyokuwa. Hapo ni masharti mnapanga kwa pesa ya watu wengine ambao si pesa yenu. Lakini ikifikia mahali sasa mnahitajika mkasapoti watu, na nyinyi ndio mnacheza game every single day, na nyinyi ndio mnaika ma event. Niambie comment section ni mtu gani ambaye ameweka event hapa ambaye anajulikana? Ni nani? Ni comment section gani ambaye ameweka event hapa ambaye anajulikana? Nihesabie. No one. Comment section wako tu zao. Sisi ambao tuko hapa. Tuko hapa. Mnataka tu kuchukua kuchukua, mjifunze kutoa. Au niwataje majina? Msinifanye nikawataja, mumezidi sana. Even those gift ambazo wanatugift guys, hawa watu ambao wanatugift pia sometimes wanatuhitaji pia. Tujitokeze, msiwe kama Melinda aliwahi. Kwanza ngoja niwataje kumanina, ngoja ninywe bufu. Subiri kidogo. Nakuja, ngoja. Nataka kuwasha moto, mnitukane kumanina zenu. Mumezidi. Number 1. Katika maisha ukijua kupokea na ujue kutoa. Don't be greedy. Ndio maana watu wanawakimbia. Naanza na Marylinda. Ulipokea milioni 12. 12 million coins kutoka kwa nani? Hapa napo nimezidisha sukari. Ilikuwa ngapi? Ni Lady pia alikupatia 2 million peke yake. Ulikuja ukamtumia roses 7 siku ya birthday yake. Nilizihesabu 1 2 3 4 5 6 7 roses. Nikashtuka. 2 million unaleta roses 7. Nilishtuka sana. Hii iliniuma sana. Nikasema Mungu wangu we, sasa huyu atarudi tena kusupport tena. This is too much information. Mtu wa pili, lazima mtajifunza. Mnacheza live, mnacheza game every day. Na nyinyi ndio mnaika ma event every single day. Lazima mjifunze namna ya kusupport watu. Hamtapokea tu hivi hivi, tumechoka na nyinyi. Mtu wa pili, Hana Benta, kuja hapa na wewe. Lazima niwataje majina. Umekaa hiyo level miezi 10, nani miaka 7. Hamsapoti watu na mnaika ma event. Tumechoka pia. Thank you Biggie, thank you. Tumechoka. Mkijua kuweka event na mkitaka tu wasapoti, jitoeni mkasapoti pia watu. Don't be greedy undertaker wahead. Hiyo nimetoka. Hana jirekebishi. Marylinda hana jirekebishi. Na mtu wa tatu. Thank you my darling, thank you. Samaki ndio hiyo. Barikiwa sana, thank you, thank you. Bado nina rangi, subiri. Asante sana, barikiwa. Ala. Mama yangu we, mama. Thank you so much. Barikiwa sana. Mungu akujaze kila kheri na baraka kwa yote ambayo amenigift. It is okay. Thank you so much. Kwangu hujapoteza, imagine. Yes. Nakuja hapa.
Nimetoa kwa Merilinda, nimekuja kwa Hana. Watatu. Number 3, Prince Mwiti. Najua leo mtanikalia kikao mnipige mawe like I care. Mwiti pia jifunze kutoka. Support people. We mpaka ubembelezwe na unataka watu wa kusupport. Lazima tuambizane reality. At least wewe unajitahidi. Kuna watu ambao unawaendeaga. At least unajitahidi. But nguvu ambayo mnaweka ma event muitumia the same time pia kuwaendea watu ambao wanawasupport. Wanne, Bansi. Bansi, mnacheza game every single day. Tafadhali, the way mnavyoweka hizi event zenu la match na mabirthday, mujitokezeni pia mkasapoti watu. Msie tu undertaker, mumejua kuchukua kuchukua tu. Sheri nisimweke hapo. Sheri ni ujitoa. Sheri ni tofauti na wao. Thank you. Wanne, Frankie. Frankie, na wewe pia mnacheza live, mnacheza game kuanzia Monday to Sunday. Ikitokeza nani event ya aina yoyote ya gamer mwenzenu au mtu content creator mwenzenu, hamjitokezi kusapoti. Tabia mkome. Komeni, jitokezeni kugift watu, watu wa gift. Sio hamtoka tu vikao kupangilia pesa za wenyewe. Tumeelewana? We comment section mwingine umerogwa. Chichi anahusika vipi naye mambo? Hati Chichi Olundi. Ehe. Saa zingine kabla hujaandika jina la mtu, emu reason kidogo. Unanifaa mpaka mudi na niisha ghafla na niko very serious. Thank you. Tizian na wewe. Tizian. Na wewe jitokeze no matter what. Najua uko hapo unasikia. No matter what, jitokeze support watu. The way mnaeka ma game, mnaeka ma birthday, mnaeka ma official match, jitokezeni support people. Cindy baby. Cindy. Mnajua kwenda saluni na kutengeneza nywele na kuvaa vizuri, mnakuja kukaa kwa kamera. Jitokezeni support watu. Nyinyi mnacheza game every single day, lakini hao magiftazi wenu hawa wakiwa na event, kazi yenu nyinyi mnajua eti mkienda pale mkipeleka views ndio mmesupport kumana zenu. Kwani watu wanakula views? Na wauliza, hawa magiftazi wenu wakiwa na ma event huwa hamwendi kutoa, hamwendi kusupport. Eti mnaenda pale kwa mnapanda kwa nani? Kwa boxing eti mmeleta views. Views kwani gift ambaye amekuja kusupport anakula views? Olundi. Mtu mwingine Madiaba Malisafi anatuma roses kwa nani? Kwa boosting gloves. Malisafi. Na wewe ndo kazi kukicha. Najua pale leo nimewasha moto, mtajua wenyewe, who cares? Mimi nawapa reality. Comment section hiyo wenyewe ni mashahidi. Malisafi niache kidogo, niko very busy. Huyu hapa ngwani kweli.
Hatuna ni address.
Nilikuwa na kuaddress na kujua Olundi. Ngoja kwanza nikupe na wewe reality. Hata sikuwa nakuzungumzia wewe, hata niko kwa watu wengine. Malisafi na wewe. Ukijua kuweka event, mimi nimepata aibu leo. We ni gamer, we ni content creator, which is ni ukweli. Tunaongea ukweli. Kwa nini magema wengi au ma content creator wengi hawasapotiani wenyewe kwa wenyewe? Wanapenda tu kuchukua lakini kujitoa hawawezi.
Si mimi nimetuma money gun moja.
Money gun moja ambao umetuma wewe, wait kidogo. Wewe unapokea ngapi? Mbona utume moja? Na unahitaji watu waje kukusupport baadaye.
Unajua kuna tofauti ya receiver. Kuna tofauti. Unajua, let me tell you, wazungu wali differentiate two things in English. Kuna receiver na kuna taker.
Kwenye maisha.
Kwa akili. Hey! Bosskhan.
Hey!
Hebu toka kidogo Bigdaddy.
Tutaongea na leo kitaeleweka.
Ah, mwache.
Nini mbaya?
Eh?
Mbona nisikohostiwe? Bosskhan is spitting facts.
Sisi tulikuwa tunaongea story zetu.
Naye ni binadamu, mwache hapo.
Stori zenyu kwani si stori zetu pia si zenyu, si wana.
Tuendelee, tuendelee. Unasikia sasa? Iko hivi, Malisafi, kwa mfano, wewe kwa upande wako huwa mna block gifters wasipokuja kuwasupport. Ni ukweli au ni uongo? Si unaujua wewe mwenyewe, wasipokuja kusupport unalalamika. Hakuna receiver ambaye
Mimi hakuna gift nimeblock.
Hakuna receiver bila taker. Ukijua kupokea pia ujue kurudisha Malisafi.
Hebu nikuulize. Yesu aligive. Aliwachwa na kiboko. So tena mema nenda zako. Yesu alipeana mpaka mkate kwa nini? Alichapa kwa kiboko mpaka akapiga usumwali kwa msalaba.
Basi ikiwa hivyo, ukijua unapeana money gani Malisafi, msiweke ma event ikiwa hamjui kujitoa pia kama watu wengine, msiweke event mnaikaza nini kama kweli mnatumana money gani kwa watu? Tuambiane ukweli.
Mimi kwa saa hii nataka kuomba fare. Sasa naomba petrol kwangu. Nataka kuja nyumba Nairobi niwapee chai.
Ulituma roses 7 kwa Jennifer kwenye Boosting Gloves.
Nani? Si kutuma roses 7, nimetuma ana 5 na sikuwa na pesa Bosskhan.
Mimi niko na evidence hapa, nilikuwa na rekodi kila kitu. Nimeshtuka.
Nimetuma, sijatuma roses kwa Jennifer, nimetuma ana 3.
Sasa ilikuwa money gani? Wewe ilikuwa
Mwambie Jennifer angalie.
Sasa hakuna under ati nani?
Ana 3, hiyo ni ya ukweli ya mambo.
Na Jennifer asipokuja kwako utalalamika.
Bosskhan. Aya, Rachel anapigania nini na Steve Nice?
Unataka kunitoa kwenye mstari huu, tutafika. Mimi sijafika kwa kina Rachel, nitakuja huko. Bado tuna speak hii kitu Malisafi, tuongee realistic, ukweli tu. Sisi watu ambao ni magema ambao wanacheza magame, ambao ni ma content creator. Tunaekaga game mara nyingi na ma event mbalimbali. Tunataka watu watusupport, lakini sisi kusupport watu imekuwa ni ngumu. Kwa nini tunakuwa greedy na tunataka tusapotiwe?
Wacha nikwambie Bosskhan, wacha nikwambie ukweli ya mambo. A giver will always be a giver. A receiver will always be a receiver. Taker will always be a taker. Umeona?
Basi ikiwa hivyo, basi ikiwa hivyo,
For example, wacha nikwambie, let me tell you Bosskhan.
Oh my goodness.
Mimi
Big Daddy, hebu mute.
hakuna game ya anything kwa sababu Big Daddy mute au utoe hiyo kichwa yako imekaa jeneza hapa.
Kichwa changu inakaa jeneza, umeona yako? Na hizo maglasi zako za matakataka umboi. Kwanza hata leo nikucharaze.
Si utulie bwana.
Wewe unashinda kuniongelelea. Malisafi niko na watoto watano, nimetomba nikapeana mimba.
Tunaongea.
Wewe ni mimba gani ushaipeana? Mwanamke siku gani ashaikuja hapa TikTok akikizo umempatia mimba umboi gasia takataka ya municipal. Wewe kwanza Malisafi, let me tell you the truth today.
Kanyaga. Kanyaga.
Everything you have right now ni juu ya hii TikTok. Unashinda kusema ati hatuna kazi US. Sisi ndo tunakutumia Money Gun, tunatumia Kitling, nimekusupport. Personally, I've supported you as a friend and you know it.
Pepeta.
If not for TikTok, you would not have shit on your name. Ndio kwa hapa kila siku.
Mimi nimekufanyia nini? Juu nimesema kichwa yako imekaa jeneza.
Oh, Big Daddy na kazi US, Big Daddy anateseka. Mimi nateseka na nafanya kazi.
Wewe Big Daddy imekuwa full of shit.
Wewe unateseka kufanya nini mbwa hii? Gasia takataka municipal.
Nimesema nini?
Kanyaga.
Umeshinda hapo kiniongelelea. Bosskhan anasema ukweli leo.
Big Daddy, nimesema nini?
We are calling people out. You cannot kila saa mko na game game game.
Aya,
Nyinyi wenyewe hata mkona mrudishi.
we are calling people. Mimi I'm not a gamer.
Bosskhan funguka leo, tutafunguka leo.
I'm not a gamer.
Let's go with it. You're not a gamer but you're always planning a match one after the other.
Talk to gamer. You are full of shit. No, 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 talk to gamer. Mimi naomba live.
Ongea, Bosskhan ongea.
Na fans wangu wanakuja kunipea.
Leo tutawapasha bana. Leo ni ile siku. We must say the truth.
I'm not a gamer. Where Big Daddy, you are full of shit because call gamers.
I'm a full of shit but Malisafi, you know I've supported you.
Ndio nasema call gamers.
Not M-Pesa, not coins. Na unashinda hapo ukiniongelelea ukisema ati oh, Big ana kazi. Oh, Big nimewekwa. Nimewekwa na nani? Umbwega si takataka ya municipal. Angalia hizo maglasi zako.
Big Daddy, if
Kanyaga.
Unakaa daktari wa kuangalia kuma na kuma yenyewe hata huwezi ingiza mboro yako ndani.
ndio maana unalewa unasetiwa mkundu ukadhani ni mkuma umbwa hii.
Motherfucking ni wewe. Wacha sasa nikucharaze leo. Nimepata nafasi yangu.
Tulisetiwa mkundu ukilewa.
I was waiting for my moment today, Malisafi.
Ukatoma mkundu.
Let me talk. Let me talk. Bosskhan, thank you so much for bringing this thing up because we must tell these people the truth.
Charasa.
These people wanasapotiwa na wanapanga official match every other week and they don't give back nothing. Malisafi hajawahi tuma Simba. Hajawahi akituma Simba maybe atakuja hapa sema. Na Malisafi uko na pesa, si hata una pesa. You are driving a decent car in Kenya. You've established yourself as a business. Mimi saizi Malisafi nikarudishwa Kenya. Nyinyi ndio wa kwanza kuja kunifungulia live mkasema Big Daddy ameishi US miaka 99 amerudi Kenya with nothing.
Big Daddy, you are full of shit.
The little that I have tunakuja hapa tunawapatia.
Umejua kwa nini?
We support you guys because we feel
Roja nikukwambia the reason why you are full of shit ya kichwa kama jeneza.
Ah.
Let me tell you.
Big Daddy.
Utaniambia kwa nini uko na mboro ndogo umbwa hii?
Mimi am a content creator.
Twende nalo.
Wewe Big Daddy nyamaza. I'm a content creator. I entertain people. People come to give me or naomba. Mimi am a taker. So mimi nitoe kwa hiyo list. I'm a taker, I'm not a giver. I entertain people and I take. I normally say that.
So you entertain while you're taking from people.
I come to entertain you.
You don't even give nothing. Whether hapa nene ile kidogo unapewa hata rudisha in return.
I entertain you with chai. Cause we look full of shit ukiniambia na kichwa menyoa na simuta kwa nyumba. Wewe uko na pesa ya kwenda kwa kinyozi ya Amerika.
Big Daddy kanyaga. You have to.
Mali safi.
Yeah.
Niko na Toyota RAV4 hybrid.
Big Daddy.
Unaendesha gari yenye iko na mileage 200 mileage.
Can you even afford kinyozi ya Amerika unanyoa kwa nyumba?
Gari yako iko na 200,000 miles on it.
No, you are full of shit.
Unakuja kuaga na mtu anaishi US. Nalipa rent yangu.
Kichwa kubwa kama jeneza, kuja kuniambia nini?
Wewe unaombaomba TikTok na hizo masalon zako za matakataka. Mali safi.
Eh?
My two paychecks za Uber driving itafungua biashara zako tano.
Ah.
Let me put you on check today. Juu nataka kuambia ukweli. You cannot compare shillings into dollars. Bosskhan. Ambia wajinga leo waelewe. Na issue ilikuwa leo ni kuambia ukweli. You guys are taking from us and not giving nothing back in return.
Aya.
Kazi yenu ni kupanga official match.
Na Big Daddy, wacha nikwambie, mimi wacha nikwambie.
Every other day.
Na mimi siogopi kusema.
Mnakesha TikTok mkituomba pesa. The next thing mko na official match.
Big Daddy, wacha nikwambie Big Daddy.
Mko na official match. Malisafi ushai hata finya Simba.
Wacha nikwambie Big Daddy.
Unajua Simba iko wapi kwa TikTok? Malisafi ushaitumia hata one of the MVP Simba.
Let me tell you, let me tell you Big Daddy, ngoja.
Kurudisha mkono tu. Ushai hata finya Interstellar kurudishia MVP wako mkono.
Ngoja Big Daddy. Ngoja nikwambie, si ngoje nikwambie.
Ushawahi rudisha mkono Malisafi one single time. Ushai hata rudisha mkono.
Big Daddy, mimi am entertainer, napeana chai na watu wananigive. Mimi am not a gamer.
Wewe ni mwizi na wewe ni tapeli na umetapeli wa Kenya.
Umeona? I pay once in a month, once a year or twice in a year.
Guys, gifters, gifters fungueni macho. It's high time ujue mahali unaweka pesa yako.
Wewe ni gifter Big Daddy.
Mimi Bosskhan nilipea Lion. Mimi sitaipea Bosskhan Lion.
Wewe Big Daddy, wewe uliisha.
Malisafi unajua I've stand with you. Ati niliisha.
With who? Mimi.
Malisafi, let me tell you the truth yenye hujui.
Wewe ulinyonga wasichana ulikuwa na gift.
Saa hizi saa hizi ndio niko na mboka yenye mimi mwenyewe niko nayo.
Wasichana walikukata ofa za kwa kuwanyongesha.
Wacha ile mboka mlikuwa na tunapost ya Lord.
Ndio maana ulikuwa unaomba mpaka nisi yako kuma.
Gifters fungueni macho.
Ulilaniwa. Twende nalo. Uliomba uliomba nisi yako kuma.
Jana nilikuwa na moderator wako. Jana nilikuwa na Jill Scott na nikamwambia Jill Scott, Jill Scott, jishike masikio.
Umelaniwa.
Malisafi ni mwizi, amefungua salon tano na pesa za TikTok.
Munaomba mpaka nisi yake kuma.
Amenunua gari na pesa za TikTok.
Si ulikuwa unataka kuona ni Big Daddy.
Yeye mwenyewe hata hajawahi saidia mtu mwingine hapa TikTok.
Si ulikuwa unataka kuona suruali ya nisi yako.
Hey!
So wewe ni binadamu au ulilaniwa?
To stick on the topic. Wewe hata kuna msichana mmoja ashakuja hapa claim umempatia mimba.
Unaambia nisi yako ati akuonyeshe.
Ulipeana mimba mwisho lini? When was the last time Malisafi ulikuwa hata accused hata kupatia msichana mimba?
Nisi yako unataka kuomba kuma yake wewe Big Daddy wewe.
Nikuulize, mwisho ni lini ulipeana mimba?
Uko serious?
Umbuwei Gasia wewe takataka ya municipal. No wonder you've never been accused for impregnating somebody.
Ati
Uje accused hata umenyonga na mtu. Mwanzo story ilikuja hapa TikTok, ukifanya kazi kule Runda, ulikuwa unafirwa. Ni mimi nilisema. Victor Were.
nilikuwa nafirwa na babako.
Ukifanya kazi kule Runda, kwa ile kona ulikuwa unakaa.
Okoth Were mali mapero kwa ya.
TikTok imekuosha Victor Were, TikTok oluoki.
Nilikuwa nafirwa.
Bosskhan uko na warning.
Hapo nilikuwa nafirwa lakini sijawahi nisi yako anionyeshe suruali. Amen.
Ni warning nimepata restriction ni nyiwa matusi yenu nyi wawili. Mtume
Hata wewe uko na ni wewe uko na restriction.
Mtu mmoja akiipata between ni nani hapa sasa? Mungu, hii ni nini sasa hii? Wanakuwa
Ni wewe ndio uko na hata warning wewe Bosskhan.
okay, ngoja nirudi tena. Aya, Mtume Muhammad.
Big Daddy.
We nikome Big Nyoko. Hapo sasa hapo mbone kama bado iko. Tap, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Hakuna kupumzika. Big Daddy kanyaga ua. Haiwezekani. Haiwezekani ma content creator guys, hata yule ambaye hachezi, kwani mimi nacheza game? Huwa nacheza game hapa. But as long as ni content creator, niko live na gift inatumwa. Watu wakiwahitaji kwenye event zenu jitokezeni. Views hailipi. Wengi mmejituma kwamba mkiwaendea watu wenu ambao wanawasupport, mkipeleka views huko ndo mmesupport kumana zenu, namna mnavyocheza game left right center, mnapata gift hizo hizo mnazozipata, lazima mjue kusupport. Nimeshangaa Malisafi unasema eti we ni undertaker, we ni kuchukua tu kuchukua kutu kuchukua tu, na wasipokupa unawatusi na kuwaibisha hapa. Hii biashara ikome mpaka mwisho.
Hii biashara ikome mpaka mwisho. Hii mambo ni too much information guys. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito guys. Haiwezekani watu wanacheza game left right center. Na hata tu hata si wacheza game wako kwa hii live. Wanafungua live, sio comment section, ni sisi ambao mnatuona hapa. Lakini mwisho wa siku inasikitisha sana, badala ya kwenda kumsupport mtu, mkwenda kutafuta tapuru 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 tapuru, mnajazana kwa guest hivi pa watu mna tap tap the screen, lakini gift mmeleta. Game ikianza naona mnatuma money gun, mwingine si roses. Mna akili kweli? Na hapo hapo pia mnategemea eti watu waje kuwasupport. Jennifer awe mtu wa mwisho. Jennifer amefanya kazi poa na watu wake wamemsupport, ni vizuri sana. But the way mlivyopanda kwa hiyo guest ya Jennifer, mkiwaambia watu watapuru, watu wafanyeje, utaki mnaleta mamilioni ya pesa. Muda wa gift unafika, na shangaa na stuka. Mtu mzima na akili zake anatuma money gani? Na yeye pia kesho aki. Malimbuzi amerudi. Ngoja tusikie. Ako na guest. Oh. Nafikiri ako na guest.
Bosskhan ulienda wapi?
Si mmenipatia restriction na matusi yenu na bigi. Hebu mwambie huyo ashuke.
Bye.
Ati ameenda wapi?
Bosskhan, mambo.
Ananiogopa, mimi ni tishio, ananichukia na haniwezi.
Ati mjua anavaa kama umejua Bosskhan ati siku hizi stand.
Mimi sina nani, imagine, let me tell you.
Anavaa kama wanaume.
Sinaga ubana mtu JB. But ni vitu ambavyo nasikiaga tu huyo madhe yani unichukia mbaya, sijui.
I noticed the last time you don't like fights with people.
Yeah.
But maybe in due time pia yeye mtakuwa tu sawa na yeye.
Lakini ati mjua at 81 years jameni, si afaa kuwe mtu mzima.
Huh?
How old are you, Malisafi? How old are you?
Ati ame nini? Unaona vile anavaa kama mwalimu ya retirement.
Eh?
Aya, anyway tulikuwa na topic hapa. Bosskhan.
Bye, wacha Malisafi ni kuco-host baadaye.
Mimi get it out bia wewe.
Okay, bye.
Bosskhan wait.
Eh?
Bosskhan, ngoja kidogo tu.
Eh?
Kuna kitu nimetumia hapa. Ngoja.
But huyu madhe. Hata watu wakuja kwa ipo siku nitawapa story mtashtuka hii TikTok. But si ni ukweli tumeambizana guys. Tuonyeshe upendo.
Chicha hajatuma Chicha. Mimi nimetuma under 3. Hiyo ni kitu. Enda mwambie je. Wacha nikwambie boss. Mimi nataka kusema ukweli, mimi this is what I want to say. Bosskhan, mimi I play game for fun, maybe once in a while, sio kila siku. Bosskhan, nataka kuambia. Bosskhan, better ji accept. Umeona? Mimi nimejikubali. Mimi ama and I'm a receiver. Umeona? Ukinipigia tena na kublock kwa maneno hii. Ukinipea chai unatulia.
Uko sawa?
Leo ilikuwa story nyingine.
Ai, ati ni mimi. Alafu unajua
Na anakupigia, kuna mtu anakupigia pigia.
So
if you show them ni wewe umehang.
ya kuna mtu ananipigia sijui ni ngoja ni block, ngoja ni block nirudi. The truth and truth will tell the truth will set you free. Kisungu nasema hivyo.
Aha.
Bosskhan, tumalize hii story mingi.
Aha.
Ndio ucharasa hao wengine.
Aha.
Mimi ni receiver, mi am not a giver.
Na why?
I'm a taker.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.